Yes, mambo vipi? Kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco, najua kwa vizuri kabisa ni mzima, na right now nimekuja kumtembelea hapa mrembo kwelikweli Nicole. Ni muda mrefu namtafuta ubibie, almost miezi kadhaa mitano kama si sita, lakini final leo nimekuja hapa ofisini kwake, ni mara ya kwanza kupitia SNS tunaongea naye. Of course kuna mengi ya kuzungumza naye, kwa hiyo baki na sisi kuweza kufahamu mengi kumhusu Nicole. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Umependeza kama kawaida yako.
Asante.
Nashukuru kwanza kwa nafasi, kwa sababu ni muda mrefu kweli ni kuwa nakutafuta. Kipi kinamfanya Nicole kuwa busy muda mwingi?
Kazi, maana nimeajiriwa mwenye na shughuli zangu tofauti tofauti.
Nakumbuka siku nimekupigia simu na mimi bana, mimi sifanyi sana interviews nini. Kwa nini unakuwa upendi sana pengine kutokea katika ma interview mbalimbali?
Ah, yani mi sio mtu sana wa media. Pia ni mtu ambaye yani siwezi mambo haya, mambo mengi na nachoka.
Okay. Sawa, basi nashukuru pia kwa nafasi hii ambayo umenipa leo.
Karibu.
Nimefika ofisini kwake hapa tupo kwenye ofisi yake Nicole Berry Beauty. Pakali sana, miongoni mwa ofisi bora za urembo hapa Dar. Hongera sana kwa hatua.
Asante sana.
Tutakuja utaniambia ilikuwaje maandalizi ya kufungua ofisi. Wakati tunasoma mara nyingi unakuwa na malengo. Labda nasoma nije kufanya biashara, nasoma kwa ajili ya sehemu fulani. Nikiangalia aso zako Nicole, biashara iko mbele sana. Ilikuwa ni dream kabisa kuwa mfanya biashara, au baada ya kukua pengine kuna mtu alikushawishi ukaamua kufanya biashara kama hivyo unafanya leo?
Sikuwahi kuwa na dream ya kuwa na biashara, ila nadhani imetokea tu. Tena ilitokea ghafla ghafla tu, hata mwenye sijui. Yeah.
Okay. Malengo yalikuwa ni yapi wakati tunasoma nyuma?
Bwana, nilikuwa napenda kuwa journalist.
Okay.
Yaani ndo ilikuwa naambia rafiki zangu nikiwa mkubwa nitakuwa journalist, mtangazaji.
Okay. So ikawaje sasa hilo wazo lako likaingia mitini?
Nilisoma vizuri tu nikamaliza, but kwanza nikawa sipati kazi, najua mpaka connection, nikapata connection ila naye akawa anataka anipe nimpe. Yeah, so yule alinivunja moyo sana. Yeah.
Mpaka sasa unatamani pengine kuifanya kazi ambayo umeisomea?
Hapana, mimi nimesoma vitu vingi. Yes, ila hiyo ilikuwa ni kitu ambayo nilikuwa nayo tangu mdogo mdogo. Natamani kuwa journalist. Sasa hivi mimi siwezi kuwa journalist wala sitamani kuwa journalist.
Ni vitu gani ambavyo pengine wakati unasoma uligusagusa elimu namaanisha?
Nimesoma vitu kibao, yani mwenyewe nilikuwa sijielewi. Kwanza nilikuwa na akili sana darasani. Kwa hiyo nikawa napata opportunities nyingi za kusoma vitu tofauti tofauti. So nimesoma Dar es Salaam Maritime Institute, chuo cha baharia pale kama unaenda Marine ya Zanzibar. Yes. Nimesoma pale, ya nikamaliza. Nimesoma Ruaha International Iringa. Nimesoma, yeah, nimesoma, no, not Ruko, Ruaha, yeah. Nimesoma pia Dasiko, nimesomea journalism yangu hapo, yeah. Nimesoma Malaysia, yeah, nimesoma South. Yeah, mimi kwa nasoma soma tu.
So kwenye brain yako kuna taaluma nyingi sana zimelala.
Yeah, sana. Mi naamini I'm one of the very blessed person. I'm talented kwenye vitu vingi sana.
Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Maana unajua pia kupenda kusoma ni lazima uwe na passion. Wengine kusoma ni kipengele, hawapendi. Wakati unakuwa nyumbani kwa mtu ambaye hakujui, Nicole ulikuwa ni binti wa aina gani kwenye makuzi yako? Kuna wengine ambao wanakuwa pole sana, wengine hivi. Wewe ulikuwa ni mtu ambaye uko vipi?
Mimi nilikuwa ni binti ambaye kwanza nilikuwa nimeokoka kutokana na familia yetu background. Yaani nilikuwa napenda sana Mungu wangu, kusali imani yangu. Alafu kingine nilikuwa mpole. Ya, huwa siwezi mambo mengi. Yaani sikusumbua wakati nakuwa. Nilikuwa tu mtoto mstaarabu.
Okay.
Yeah.
Hapo Kwenye kuokoka kuna picha moja niliona umeposti zamani kidogo ukiwa kanisani unaimba, una praise na kuworship. Nikasema wow. Kumbe unajua kuimba kumbe?
Mimi nilikuwa ni kiongozi wa kwaya katika kanisa kubwa tu, kubwa sana.
Okay, abada.
No, Malaysia. Yes, so siku za kongamano la makanisa yote ya Kiafrika yanakutana, mimi nilikuwa ni kiongozi wa kwaya.
Okay.
Yes, kwa I was a choir leader. Simekwambia nilikuwa nampenda Mungu wangu sana, bado nampenda. Yeah, I was a choir leader for a long time. Mi naimba sana. Yeah.
So vocal ipo hapo, si la masiara.
My vocals are out of this world, bro. Yeah.
Kwa nini pengine labda usingewapa watu zawadi, ukaimba nyimbo fulani hivi ya kuabudu?
Nisha record nyimbo na nyimbo nyingi nyingi, mfanya Stukizi and Hunter, watu kibao wa nje, lakini sijawahi kuzitoa. Yeah.
Unatunyima sasa huo upako.
No, watu wangu wa jirani wanasikiliza, tuna vibe. Yeah, sijawahi kuzitoa japo watu wengi waliofanikiwa kimziki wanashauri nizitoe, ila sijawahi kufikiria.
Unaikumbuka hii posti?
Yeah.
Hapo ilikuwa ni wapi?
Malaysia.
Surprise. Kwa hiyo kutegemea kama pengine unafanya uimbaji.
Yeah, nilikuwa ninaimba sana sana kanisani. Nimeanzia kuimba kanisani sana. Yeah.
Sawa, hongera kwa hilo. So umeniambia ukuwahi kufikiria kufanya biashara na right now naona movement zako umepiga hatua sana. Nini kilimfanya Nicole ukatani sasa na ukaanza kugusa biashara? Kwa sababu biashara lazima uwe na mipango, akili ya biashara na vitu kama hizo.
Sikuwahi really kufikiria kwamba nitafungua biashara yoyote. Mi napenda sana kucha. So nikawa nimempigia rafiki yangu, "Hey, nije kutengeneza kucha." Akawa ananipa story mob, mara niko busy, mara hivi. So nikampigia dalali mwenyewe nikamwambia, nataka unitafutie mahali nifungue sehemu yangu mwenyewe ya kucha ili nisihangaike. Nikaanzia hapo. Nikafanya miezi miwili hapa Mbezi Beach. Nikafanya miezi miwili, nikaona saluni inajaa watu afu padogo, ndo nika expand nikafanya hapa. Yeah.
Naona ofisi ya kibabe kwelikweli, yani umenifanya nione kumbe ukiamini katika ndoto inawezekana.
Aya. Plan zangu ni kubwa sana. Hapa bado sijamaliza, tunafanya matengenezo bado. Alafu tutafanya launch ya kufungua rasmi. Yes.
Ni ngumu sana kumuona msichana mrembo anajiingiza katika kilimo, kwa sababu tumeona wengi wakifanya biashara kama hii ya urembo. Kwako imekuwa tofauti kidogo. Nini kilikusukuma pengine ukafanya kilimo na wala haujaogopa?
Ni background ya familia yangu. Tunapenda sana mashamba, kulima. So mimi siendi shambani mwenyewe. Kuna wafanyakazi, they do it for me. Mi nalipia tu. Yeah, naagizisha vitu vinavyotakiwa na watu wengi wanaweza kufanya hivyo wakitaka bila kugusa shamba. Yeah.
So far kilimo right now kwako kikoje? Mambo yanaendelea?
It has been paying, ni nzuri. Ni kitu ambacho hufeli, kuna kufeli kidogo, lakini haiwezi ikakufelisha 100%. Yeah.
Tuna ekari ngapi kule?
Nyingi kibao, zaidi ya 30.
Wanasema kilimo kinalipa sana, na nafuta picha ekari 30 alafu mpunga sasa. Unasambaza mikoa mingapi Tanzania?
Mi nampa mtu mmoja. Mtu mmoja yeye anajua anakopeleka mwenyewe. Yes. Yeye anachukua kwangu kunirahisishia. Ni mtu ana pesa zaidi yangu, kwa hiyo inakuwa rahisi. Yeah.
Okay. Sawa. Tukiacha mashamba, tukiacha saluni, Nicole anamiliki vitu gani, vitega uchumi vingine ambavyo pengine vinakuingizia hela?
Na vi business vidogo vile, hata hii naiconsider ndogo kwa sababu na plan kubwa sana. Yes, natamani ni miliki mall nzima ya ni determination tu naweza na I can.
Na kingine na kuona pia katika tamthilia, tutakuja huko utaniambia ilikuwaje, uliwezaje pengine kuweza kufit na watu kuelewa ambacho unakifanya. Nafuatilia sana maisha yako. Umeona ni mtu ambaye unapambana lakini pia unapenda kuenjoy. Unapenda sana kufurahi, kula bata, nini. Ratiba yako ikoje kwa wiki, ikifika weekend na vitu kama hivyo?
Mara nyingi niko nyumbani. Mi sio mtu wa kutoka. Like, I don't go to places. Mimi nyumbani, kazini. Sababu nina kazi nyingi nyingi, nimejiingiza kwenye mambo mengi. So kazini, nyumbani, sio mtu wa kutoka, ila nikitoka nimetoka haswa. Yeah, nikitoka yes, nitakula bata tali. Yeah.
Wengine nyumbani kwao wanapenda kuishi na marafiki, ndugu, wengine hupenda kuishi wenyewe tu. Kwa Nicole hii ikoje?
Mimi ni mtu napenda space. Napenda nafasi sana. Siwezi kuishi na watu wengi. No, no, no. Marafiki ni watu wazuri, mi sina. Sina marafiki wengi. Sababu kwanza sitawaweza. Marafiki wana mambo mengi sana. Ila siwakatai. Ila tu sina wengi nawajua. Sijui wawili watatu labda. Yeah, kwa mimi naishi mwenyewe. Ndugu zangu wakija anytime wana feel at home. Yeah, ila wao pia wana mahali wanaishi. Yeah.
Nicole pia ni miongoni mwa watu ambao wanavutiwa na sanaa ya kuchora tattoo katika mwili. Mwingine hupenda kuchora tattoo pengine kwa sababu labda namwandika mama katika mwili, labda nitachora ua kwa sababu fulani. Wewe unapoamua kuchora tattoo katika mwili wako, hasa sababu inakuwa ni nini? Na of course una tattoo nzuri sana.
Me, I just love tattoos. Tattoos are dope. Mi naona nzuri tu, yani, yeah. Me, I love my tattoos. I don't know kwa watu wengine. Kwanza sipendi mtu akija kuniomba ushauri, nataka kuchora tattoo huwa nawakataza. Pia sipendi sana watu wenye tattoos. Mi najipenda ila sipendi,
Haupendi kuziona kwenye miili ya watu.
yani siwezi kutoka na mtu ana tattoos nyingi. Hivyo.
Wewe una mpango kuongeza pengine nyingine?
For now no, hamna space.
No. Yeah.
Hamna pa kuweka, lakini nikipata pa kuweka nitaweka. Watu wanaweza kusema mbona nimejifunika baridi, hawakawii kusema I'm pregnant.
No.
Baridi, kwetu baridi. Yeah.
Lakini I hope unatamani pengine kupata hiyo zawadi.
Inshallah. Hivi vitu si vinakuja kwa wakati, muda, plans. Mi ni mtu wa mipango, napanga mambo yangu. Yeah.
Nicole amejiwekea malengo pengine lini kupata baraka ya mtoto kwa upande wako?
Mi na mtoto kuongeza. Mi na mtoto nilimpata mdogo mdogo, nilikuwa mdogo mdogo. Nijaribu hapo hapo kitu na box. Lakini nitaongeza Mungu akinipa.
Sawa. Nimekuwa nakufuatilia kwa muda mrefu sana. Kwa mfano kuna hii picha nataka nikuonyeshe hapa, sijui unaikumbuka. Yeah, hii.
Yeah.
Ilikuwa ni wapi?
Hii Tanzania.
Naona umeshika kitita cha fedha za kutosha.
Sio hela za nje.
Ni kama shilingi ngapi? Tuki convert.
Kama milioni 13, 4. Yeah.
Okay. Na hii picha ni ya kitambo, so wewe kushika hii.
Sio kitambo sana, mi niko tu mwembamba. Mi nikiingia gym leo na kuwa mwembamba kesho kutwa. Yeah.
So unafanya mazoezi?
Sasa hivi sifanyi. Kwa sababu nikifanya napungua sana mpaka sipendi.
Okay.
Kwa sasa hivi naona niko sawa. I'm not fat, I'm not slim. Yeah.
Kuna baadhi ya watu pengine kuna wakati walisema Nicole amefanya labda surgery, lakini ulishaongea, ulikataa hilo. Una maintain mwili wako vipi kuonekana vizuri ukivaa unapendeza? Kwa sababu umesema right now ufanye mazoezi, labda katika kula au ni vipi?
Mi nakula almost kila kitu ninachopenda. Ila sili sana. Wana ameniangalia kwamba
Unatudanganya sasa hapa.
Nakula kila kitu ninachotamani. Ila mafuta sipendi sana.
My sugar na kula sukari ila sio sana pia. Chumvi pia napunguza. Chumvi inasababisha sana water retention. Na sipendi chumvi, sukari kwa mbali na mafuta. Hivyo vitu vitatu. Yeah.
Ilikuwa inakuumiza kiasi gani ukisikia pengine watu wanasema mwili wa Nicole bwana ule wa kutengeneza sio mwili wake? Zilikuwa zinakuumizaje pengine hizo kwa upande wako? Maana wengine hawezi vumilia vitu kama hivyo.
Siumii hata chembe. Yaani hata wewe mwenyewe ukiniambia hapa, kwanza nitafanya tukae tupige story juu ya hizo mambo. Mimi siumii wala listen, hamna kitu mtandaoni kinaniumiza. Yaani unashangaa mtu anayenisema mimi mtandaoni yuko kwenye bodaboda ana type jua linamwakia. Mi siumii watu wakinisema. Pia sio mtu wa hasira. Mi ni I'm a happy person. Sina react kwenye mambo watu wanaoniongelea. No, no.
Of course kweli kuna wengine waga hawajali kama Nicole.
Ila nikipata hela nitaenda kufanya sasa. Afu nitawapostia. Hela ndo sina.
Unataka ufanye surgery ya wapi?
Sielewi maana mimi I'm looking too good bro.
Hakuna haja ya kufanya, mbona uko vizuri tu.
Hamna, ila nikipata hela nitafanya fanya ni
Kaboreshe boreshe.
mwanangu.
Sawa, nataka kaboreshe. Mimi nafikiri uko sawa tu, wala kuna haja kama of course, ila kama ukinanilia unaingiza kwa Uturuki hapo. Nimeona Muna Love amepost jana, si juzi. Uliona video yake?
Nimeona.
Okay. Take yako ni ipi? Maana yeye ana enjoy na anaona pia baadhi ya rafiki zake anamwambia safi, umependeza mama nini. Kwako unaichukuliaje hii?
Kwangu naona kwamba Muna Love amekuwa muwazi. She's bold, anajiamini. Anaamini anachokifanya si kibaya kwa upande wake na kitaridhisha roho yake. That's it. Watanzania wanajaji kitu chochote. Ukifanya vizuri utajudge, utakuwa judged, ukifanya vibaya hivyo hivyo. So she's doing what she want. Kwangu mimi okay kabisa. Yes.
Sawa. Moja ya kitu ambacho mtu ukipambana kutafuta pesa lazima uishi maisha mazuri, uvae, upendeze, ukae nyumba kali, wengine wananunua magari. Mwaka 2017 unakumbuka ile posti?
Yeah.
Yeah, uliposti hapa na ukaandika 0 miles kwamba haijatembea kabisa hii range. Hii tulichukua shilingi ngapi Nicole?
That was my first car. By then nilikuwa na date na mtu mwenye pesa nyingi sana, maarufu sana. So alinipa zawadi hiyo, ilikuwa Oktoba. Siwezi sahau. No. Mwezi wa 10 nikapewa zawadi fresh. Nikaitumia kama one and a half years. Nikaondoka nikarudi huku. Kwa nikatumia pesa kufanya mambo mengine ya msingi zaidi huku, kununua nyumba. That's what I did.
Hapa ilikuwa ni wapi?
That was Malaysia.
So mchezo gari fulani hivi ukiangalia 0 kilomita, hatari sana, hongera sana.
Mimi nimekwambia nina plan nyingi, si ndio? Yaani ukinipa miezi 6. Ah, man. Yaani nitakuwa nachuana magari na
Mimi nikupe mwaka ili tufanye vizuri kidogo.
mwaka mwingi.
Mwaka ni mkubwa sana.
Yaani nitakuwa sichuani tena na watu wenye range ranges ya no. Yaani na plans, Mungu tu afanye jambo.
Au Rolls Royce.
Ah, sasa mimi si nishakwambia nitatoka huko, nitapanda level za juu sana. Yeah, I got plans.
Sawa. Hii picha ya 2016 hii hapa hii ndio picha yako ya mwisho kabisa kwenye page yako.
Unamaanisha ya kwanza?
Ya kwanza of course, ya kwanza.
Yeah. Hapo nilipata lift ya private jet, nilikuwa naelekea Paris. Yeah, usiseme Paris, sema Paris. Yeah.
Yeah, mtu akipitia page ya Nicole lazima upambane kutafuta pesa. Lazima fedha uitafute kwa sababu picha zinaonyesha kabisa anapambana na anaishi maisha mazuri. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni Paris.
Ilikuwa Paris. Nilienda mara moja. Basi, karudi, hamna la maana nilolipata. Yeah.
Okay, sawa. So, sikutembea tu lakini kuona maeneo.
Yes, ndio cha msingi hicho.
Okay. Sawa. Right now nakuona pia katika Huba unafanya poa sana.
Ilikuwaje ukaingia katika filamu?
Okay. Ninapoishi kuna watu walikuwa wanakuja kuigizia pale kwangu. Kwa hiyo bosi wao akawa ameniona, akashauri tufanye jambo. So tukafanya Huba. Yes.
Naona una mashabiki wengi sana wanapenda. Uliogopa pengine kwa sababu before ukwe kuigiza kwamba nitaweza kweli mimi kusimama katika screen na Watanzania wakaelewa?
Kwanza nilikuwa nina uoga, lakini crew ya Huba ni imejaa watu wasio wa kawaida. Roho zao ni nzuri sana. Yani they have, sijui nikwambieje, walikuwa wananifanya na kuwa comfortable sana. Yani walinifanya kama mmoja wao muda mrefu. They are supportive 100%. Yes. Kufanya kazi na watu wa Huba imekuwa rahisi sana kwangu na kwa wenzangu pia. Pia ni tamthilia mama ambayo inaongozea tamthilia zingine zote hapa. Yeah, so Huba iko juu sana kwa kila kitu chake. Yeah, kuanzia kwa treat wafanyakazi vizuri, mishahara, bwana we, Huba is lit. Yeah.
Hongera sana na mimi nikutakie tu mafanikio katika upande huo wa filamu.
Asante juu ya hilo.
Nicole ni miongoni mwa warembo ambao mtandaoni imekuwa mkizungumzwa sana, umeona kuna hili, kuna hili. Nataka nijue kitu kimoja. Kipindi ambacho pengine watu walikuwa wanasema Nicole anatoka na Harmonize, yameongelewa sana. Kwako ile ilikuwa pengine unaichukuliaje hasa ukiona huku limeongelewa hili Nicole Harmonize, Nicole Harmonize? Nataka nielewe ulikuwa unapokeaje yale kwa upande wako, kwa sababu ushaongea sana.
Yeye pia ni binadamu, so siwezi nikasema nilikuwa najisikia hasira kwa sababu naye ni mtu wa kawaida ambaye mtu akinizungumzia kitu juu yake siwezi kukana kama nakufa leo, lakini hatukuwa wapenzi, tulikuwa tunafanya kazi washikaji, bado washikaji sana. Yeah. Afu sikupenda tu hivyo watu wanavyoongea sana, ni mpaka mkewe roho ikawa inamtoka, umenielewa? Pia is stressful. Mi sipendi stress. I don't like stress. Yani usini stress. Ukinipa stress naumia, yani unaniumiza, nakonda na nachoka, nakosa nguvu. Don't stress me. I don't like stress. Yeah.
Kwa ulikuwa ukiona vile pengine simu pia unaweza ukaiweka pembeni au kazima simu
No, mi sijamfollow mtu. Kwa hiyo hata mtu akinisema nakuja kusikia ni umbea ulishapoa baada ya wiki mbili.
au anakutaji mtandaoni.
Sina mtu wa kunitagi sasa. Mi sio mtu wa mitandao. Nikipost kitu natoka. Nakuja kuona labda baada ya siku 5 watu wamesema hivi. Ila napost kitu changu na naondoka. Sio mtu sana wa mambo mengi ya mjini, no. Japo naonekana hivyo. Sababu naonaga watu wanasema muonekano wake, mavazi yake, yale mavazi ya picha tu. Kwa sababu mi in real life huwezi ukanifumania nimevaa nguo fupi. Not true. Au zile hot pant unaona nimepiga picha, sio kweli. Yaani sana kama nisipojistiri sana inakuwa nguo see through kama hii. Ila sivai uchi yani on a regular, sio kweli. Ni strategy ile ya maisha pia. Yeah.
Okay. Nataka nifahamu impact ya hii ilikuwaje baada ya kutokea ile kwamba ikaonekana Sara amekwenda kwa Nicole kufumania na vitu kama hivyo, iliongelewa sana, lakini pia kwako ulishaijibu kwamba ilikuwa tu hakuna ubaya wote uliofanyika. Baada ya ile issue kutokea, impact yake ilikuwaje kwako hasa kwenye maisha yako kwa ujumla?
Kwanza ieleweke, Harmonize anapenda sana wanawake. Yaani ni muuni wa siku zote. So ukiwa unasema mimi nilisababisha impact yoyote kwenye mapenzi yake na ex-wife wake, so kweli, yani mpaka pale alikuwa tayari ana wanawake kibao ambao sio mimi. Yani kibao, yani ndio maisha yake. Ni sasa na mtu leo uje uniambie wewe mimi girlfriend wa Harmonize, unakuwa unakosea.
Maanake ni mmepanga mstari, sijui unanielewa. Mi naongea kitu ambacho nakijua 100%. Kwa mi yani kwenye mapenzi yake sikusababisha hata nukta moja ya ugomvi. Japo yule dada alikuwa anafanya ugomvi na mimi, ila alikuwa hajui nani agombane naye. Maana ni msululu, mwanaume muuni will always be muuni. Yes, sasa bwana bwana. Yeah.
Na nilikusikia usema sisi ni majirani, mlikuwa mnakaa jirani mtaa mmoja ama nini? Maana sikuelewa vizuri.
Mimi na yeye ni majirani, yes, mpaka leo. So kwa sababu ni marafiki, sina unafiki. Ni marafiki ila na nakwazika ukiniuliza swali kama hilo. Kwa sababu urafiki haumaanishi niwe na kunafikia kwa mazuri, yani kwamba yule mtu poa ni mtu poa, lakini amezidisha sana wanawake, kana kwamba I feel like he's doing rubbish right now kwa sababu ya too many women. So mimi kwanza sio kwamba hata yani hata ushikaji sio tena kama zamani, kwa sababu anazingua vitu vingi. Yeah.
Right now naona yupo na nio mpenzi mpya mzungu yule BRIANA. Ni majirani nyinyi, vipi ameshafika mtaani umemuona ama nini?
Mi sijawahi kumuona, kama nilivyokuambia hawezi akawa na mwanamke mmoja, hilo mi nalijua. Kwa kama yupo huyo dada,
Alikuwa nje by the way.
it's cool for her, lakini na uhakika yeye mwenyewe anajua what she's into. Kwanza hajazoea wanawake expensive sana. Sielewi.
Ukimaanisha nini?
Sijui, ndio I said what I said, it is what it is. Hajazoea wanawake expensive. Kwa hiyo dada pale atakuwa anapita kama unapita ni goba stendi. Yeah.
Okay. Sawa bwana. Mimi niliona interview moja kwako pale, ndani kwako una viatu vya kutosha, pochi za kutosha. Mpaka sasa una viatu pia ngapi? Kama unakumbuka.
Man, I lose count. Vingi sana. Sijui kwa namba. Kwa namba yenyewe sijui, ila vingi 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 sana. Vimezidi huko 600, 700. I think hata 2000 huko vimefika. Viatu ni vingi. So ninachokifanya naviweka kwenye mifuko vya mwezi huu navitoa naviweka kwenye display kama hii, lakini ya kule ndogo ndogo zaidi. Yeah. Kwa hivyo navaa mwezi baada ya mwezi natoa naleta vingine.
Na zile pochi zile zipo ngapi?
Nyingi nyingi, mi sijui vitu vyangu kwa hesabu, kwa sababu nikiona kitu napenda nanunua. Pia nasafiri sana, so kule nakuwa nachukua vitu vingi vya kutumia mwenyewe. Mi napenda kupendeza. Yep.
Mimi sijui pochi za wadada ziko vipi, au sio? Kumekuwa na kasumba kwamba watu wanavaa fake, wengine wanavaa OG. Pochi za Nicole zipo katika ubora upi?
Mimi nina pochi original za bei kubwa sana na nina pochi hadi za 50,000. Yes, sio kila pochi ambayo nabeba mimi imetoka bilioni 8, 9, 10, no. Na zingine za 50,000, yani pochi za kawaida ninazo, za gharama sana ninazo. Mi maisha yangu naenda hivi, nafanya kitu ambacho nikikiona hiki naweza nafanya, hiki siwezi sifanyi, au hiki siwezi na ninatamani sana. Mi nina watu. Mi nina watu watanunua. Yeah.
Okay. Pochi yako ya gharama ya juu kama unakumbuka ni kiasi gani cha fedha? Gharama kubwa kabisa.
Gharama kubwa kabisa nilinunua 2 in 1. Ni Chanel, ziko mbili, nitakuwekea picha hapo utaona. Zile zilikuwa jumla na gharama kama milioni 17.5. Yeah. So unanunua kwa pamoja. Yeah.
Milioni 17 kutoka kwa ajili ya pochi. Mwingine, kuna mwingine ambaye ananunua kitu afu hela yangu nakwenda kwa pochi tu.
Sasa mimi unavyoniona ujue nina akili.
Kwako ikoje?
Siwezi nikatoka milioni 17 ti nikaenda nikaitoa dukani ta.
Lazima kuna mnunuaji, kuna mhamasishaji. Mi kama nilivyokuambia nina watu.
Na watu.
Kwa hiyo naweza nikaenda na watu hao labda kwenye duka fulani, aweza yeye akajinunulia jacket la milioni 30 kwa sababu kwao kawaida, afu mimi pochi ya milioni 17 akashindwa. Lakini pia huwa najinunulia saa ingine, kusema kweli havizidi dola 2,000.
Okay.
Vyanatoa hela mfukoni ndi dola 2,000 nafanya mara kibao.
Milioni 4-5 hivi.
Perfumes, I'm a sucker for perfumes. Perfume natoa hela yangu hainiumi. Yaani naweza kutoa hapa milioni 3 nikanunua chupa moja hainiumi. Yeah.
Kwa mahesabu ya haraka haraka kwa wiki nzima kwenye matumizi yako ni kama fedha kiasi gani unaweza kutumia kwa matumizi yako wiki nzima?
Kiukweli ina depend. Mi na vitu vingi nafanya. Kuna kulipa mafundi huku, kulipa huku, kuna wafanyakazi, kuna watu huko nyumbani kwetu, kuna watu nyumbani kwa mama. Kwa hiyo ni mtu ambaye na mambo matumizi madogo madogo mengi natuma kila siku ya Mungu. Sijawahi kupigia hesabu exactly, lakini hela ni nyingi. Mtu mzima mwenye majukumu hela inatoka na kuingia. Yeah. Na pia nimekuwa mfanya biashara. So naangalia pia matumizi yangu. Yeah.
Nakubali katika hilo. Nilikusikia unasema kwamba mtu akikuuliza upo single unamjibu ukiangalia amekuuliza nani mwenyewe. Hivi nikuulize, upo single?
Mi na mtu. Mi ukiniuliza hivyo hilo swali uko single na kujibu kulingana na wewe unayeuliza. Mi na mtu kaka.
Okay.
Yaani tuko serious. No, nimejibu hivyo kwa sababu nikikuangalia haraka haraka, yaani ukiweza kunimudu utanitesa tena. Kwa hiyo bora nikujibu tu na mtu tuko serious. Maana itakuwa hadi dhambi, sio vizuri. Yes. So. Kweli nitakupa gharama nyingi.
Yeah.
Yeah, kwa inategemea na anayeuliza. Upo sahihi babangu.
Okay. Okay. Sawa. Kwa anajibu kulingana na mtu ambaye anamuuliza ni nani. Kwa hiyo hapa tunazindua lini hapa ili watu waanze kupajua sasa?
Hapa tutafanya launch. Nategemea Disemba 1 kwa sababu kuna jambo kubwa pia linakuja kuanzia tarehe 1. Ni partnership yangu mimi na watu ambao mmewazoea, ni maarufu sana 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 nchini kwetu. Tutazindua aina fulani ya mchezo ambao utamfanya Mtanzania mwingine kupata pesa za haraka haraka.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ni mwezi huu au mwezi ujao?
Tarehe 1 mwezi wa 12, few days to come, itakuwa ni siku rasmi tunafanya huo mchezo, mimi na hao watu maarufu ambao wapo kwenye mambo hayo, media sana. Yeah, so nitazindua hapa kwenye beauty store yangu, lakini pia watu wataweza kujishindia pesa kila wakati.
Au sio? Sawa bwana, story kidogo hapa na Nicole, na hapa niko ofisini kwake hapa maeneo ya Mbezi Beach. Nicole Berry Beauty pakali kabisa hapa, kuna huduma nyingi zinapatikana. Hebu tupe kidogo huduma ambazo mtu akija hapa anaweza kupata.
Hapa kuna pedicure, pedicure nzuri kabisa, very unique. Kuna manicure, kucha premium. Kucha tunazofanya sisi nyingi ni tofauti na za wenzetu. Ni kucha ambayo unaona anafanya mtu kama Cardi B, Nicki Minaj. Yeah, tunafanya premium nails kama hizo, nails za kawaida, kucha za unga kwa bei ya kawaida kabisa. Kuna mtu mwingine anaweza akakome, naogopa kuingia gharama. No, kama kubandika kucha 40,000, pedicure kuna 30 na 40. So vitu vya bei ya chini, mawigi yapo na mawigi 60,000, 70,000 mpaka milioni 6. Ni na deal na watu wote wa aina yote kabisa.
Kwa hiyo wasiogope. Au sio?
Tunasuka nywele nzuri, tunafanya lashes, one on one lashes. Vitu vingi babangu.
Yeah, Angalia ofisi kiukweli, kuwapa dai ni miongoni mwa ofisi kubwa kabisa, kwa sababu nimeingia humu ndani, mazingira ya ofisi tulivu kabisa, hakuna joto, kusafi, umeona wafanya kazi pia watu wako smart humu ndani. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wafike wapate huduma tu.
Yeah, kabisa.
Ukipewa listi ya kutaja wasanii watatu top 3 yako, namba 1, namba 2, namba 3 wa Tanzania hapa, unaweza kuwapanga vipi kama wapo, lakini kwako?
Diamond ni good entertainer. He knows what he's doing. Ruby, ana sauti sana.
Noma sana.
Yani she's very good kwa kweli. Yeah.
Yule Diamond, Ruby.
Diamond, Ruby, au wengine wengi wengi, yani Jux, Mario, E Brother Nation, huyu kaka E Brother Nation anaimba sana maskini. Very nice. Yani, yeah. HARMONIZE, wasanii wa Nandy, watu wengi wanaimba vizuri kwa kweli, yeah.
Hivi kwa msanii pengine right now akatamani utokee kwenye video yake, inawezekana? Maana najua uko busy sana au gharama ni kubwa sana kuweza kumchukua Nicole afanye kazi na wewe.
Mimi napenda kusupport watu. Mimi sio video vixen. Nilizofanya nyuma ilikuwa nimesupport watu wangu. Yeah. So ikitokea mtu mshikaji wangu vizuri kaniomba, I may do it. Ina depend management yake inasemaje, lakini I may do it. Siwezi sema nitakataa malipo makubwa, no. Wala sitaangalia kwenye upande wa malipo sana.
Au sio?
Yeah.
Sawa Nicole, tunamaliza hivyo, labda cha mwisho kwa mashabiki zako wa Huba, wateja ambao pengine inabidi waje hapa Nicole Berry Beauty kuja kupata huduma, unawaambia nini right now kupitia SNS?
Wakae tayari kwa launch yetu. Tuta post lini tunafanya launch, lini tunafungua rasmi. Kutakuwa na vitu vingi, punguzo mpaka la 50%, free services. Nadhani tarehe 1 mwezi wa 12 tutafanya launch. Wakaribie, it's a good place. It's very calm. Unaweza ukaja na mtoto wako mdogo akalala kabisa. It's very clean. Yeah. Nawakaribisha.
Sawa, mimi nashukuru kwa muda wako, nashukuru pia kunipa nafasi kuongea na wewe. Of course ni muda nimekutafuta, lakini leo umenipa nafasi. Asante sana.
Karibu sana.
Okay.
Next time, yeah.
Sawa, niite Esco. Asante kwa kuwa na sisi.